Thank you, thank you, thank you, CS. Thank you.
Akizungumza alipoongoza hafla ya kutia saini kwa mikataba ya utendakazi kwa idara za Wizara ya Elimu jijini Nairobi, Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba ametoa hakikisho kuhusu dhamira yake ya kukuza ufanisi na uwajibikaji katika Wizara ya Elimu.
My office will continue to support you in the implementation of your projects and programs in order to achieve the national goals of development. We are, however, alive to the fact that resources are scarce. This calls for innovative strategies and prudent management to ensure that services are effectively delivered to Kenyans despite these very scarce resources. There is therefore the need to prioritize your projects and programs to focus on those that have the highest impact and can deliver quick results with minimum resources and with minimum resource requirements.
Waziri huyo amesema serikali imejitolea kuhakikisha kuwa fedha za shule na taasisi za elimu zinaongezwa na kusambazwa kwa wakati ili kuzuia changamoto ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kama njia mojawapo ya kuhakikisha kuna mazingira bora ya elimu.
The government's agenda has taken cognizance of the international, regional and national issues that impact on inclusive quality education, training, research, science and technology, and innovation. The government has demonstrated this by ensuring the adoption of the universal primary and secondary education, including enhanced funding for TVET and university education. I am aware that a number of SAGAs are facing challenges. The ministry is committed to continue supporting you to deal with these challenges through allocation of funds and putting in place policies and mechanisms that will offer a conducive environment for your operations.
Ogamba pia amesisitiza umuhimu wa kukamilishwa kwa miradi ambayo imekaa kwa muda bila kukamilishwa, akisema kuwa kwa kutekeleza hayo haswa katika sekta ya elimu, wizara itakuwa inafanikisha ajenda kubwa ya maendeleo ya serikali.
I would like to emphasize that efforts should be made to complete pending projects so that they accrue benefits to the organization and Kenya at large.
Aidha, Ogamba amehimiza bidii katika utendakazi ili kufanikisha malengo ya wizara na afisi binafsi, ambapo ameomba ushirikiano katika utendakazi. Katibu Mkuu wa Elimu Belio Kipsang alikuwa miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo. Immaculate Karimi, Undugu TV.